Na Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi amesema shirika la meli Zanzibar lina mpango wa kuagiza meli mbili mpya, ambapo kwa upande wa MV Mapinduzi imeshafanyiwa ukarabati na hivi karibuni itaanza safari zake kutoka Zanzibar kuelekea Komoro. Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi amesema hayo wakati akiwa kwenye mazungumzo yake na balozi mpya wa Tanzania katika visiwa vya Komoro Saidi Yakub Ikulu Zanzibar, kwenye mazungumzo yenye lengo la kuendeleza mahusiano mazuri yaliyopo kati ya Zanzibar na Komoro. Pamoja na mambo mengine, Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi ameelezea pia kufunguliwa kwa ofisi ya konseli mkuu wa ubalozi mdogo wa Komoro Zanzibar. Rais Daktari Hussein Mwinyi amesema Zanzibar imejipanga kwa utalii na taratibu za kuifanya hospitali mpya ya Lumumba kuwa kituo cha kupokea wagonjwa kutoka nje, hasa nchi ya Komoro, pindi kitapokamilika na kuanza kutoa huduma, na amemtaka Balozi Yakubu kuangalia fursa zilizopo za kuuza bidhaa mbalimbali kutoka Tanzania na kusimamia vyema hati ya makubaliano ya pamoja na kamati ya ushirikiano wa kudumu ikiwemo katika sekta ya afya, elimu, utamaduni, biashara, usafirishaji na habari kupitia shirika la utangazaji ZBS. Kwa upande wake, Balozi Yakubu amemwahidi Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi kudumisha uhusiano wa kindugu uliopo kati ya Zanzibar na Komoro pamoja na kuendeleza hati ya makubaliano pamoja na kamati ya ushirikiano ya kudumu. Ni taarifa kutoka huko Zanzibar. Hatimaye Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi amesema shirika la meli Zanzibar lina mpango wa kuagiza meli mbili mpya, ambapo kwa upande wa MV Mapinduzi imeshafanywa ukarabati na hivi karibuni itaanza safari zake kutoka Zanzibar kwenda Komoro. Kamatwa na shilingi milioni 29 guest. Mkazi wa jiji la Dar es Salaam amekamatwa na polisi mkoani Njombe akiwa na shilingi milioni 29 katika nyumba ya kulala wageni, yani guest, mjini Makambako, ambapo fedha hizo inadaiwa amezipata kwa njia ya wizi. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Mahmudu Banga amesema wamemkamata Mwakitundu akiwa anafanya upekuzi wa kawaida katika guest house, nyumba za kulala wageni, ambapo baada ya mahojiano mtuhumiwa amekiri kupata fedha hizo kwa njia ya uporaji. Tulipofika katika nyumba ya kulala wageni ambapo inaitwa Lisbon Guest House, ndipo tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa akiwa na fedha hizo, lakini baada ya kumhoji kwa kina alieleza kwamba fedha hizo amezipola katika kampuni aliyokuwa akifanyia kazi ya Interchick iliyopo jijini Dar es Salaam. Kamanda amesema tayari mtuhumiwa wamekwisha mkabidhi kwa jeshi la polisi mkoani Dar es Salaam kwa ajili ya hatua nyingine za kimashtaka ili aweze kufikishwa mahakamani. Ni taarifa kutoka huko Njombe. Hatimaye mkazi wa jiji la Dar es Salaam amekamatwa na polisi mkoani Njombe akiwa na shilingi milioni 29 katika nyumba ya kulala wageni, yani guest house, mjini Makambako, ambapo fedha hizo inadaiwa amezipata kwa njia ya wizi. Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico yuko katika hali tete kiafya baada ya kujeruhiwa katika jaribio linalodaiwa kulenga kukatisha uhai wake. Imeelezwa alishambuliwa kwa risasi 4 alipokuwa nje ya nyumba yake ya utamaduni katika mji wa Handlova, ambapo polisi wamefanikiwa kumdhibiti mshambuliaji aliyekuwa katika kundi la watu waliosubiri kumsalimia kiongozi huyo. Rais wa Slovakia Zuzana Čaputová amelaani shambulio hilo aliliita la kinyama na la kikatili zaidi. Ikumbukwe mwaka 2023 Fico aliendesha kampeni iliyokosoa uungwaji mkono wa nchi za Magharibi kwa Ukraine na kuahidi kukomesha msaada wa kijeshi wa Slovakia kwa Ukraine. Pia akuficha hisia zake dhidi ya Kremlin wa Urusi na kulaumu Ukraine kwa kumchochea kwenda kupigana na Rais Vladimir Putin. Ni taarifa kutoka huko nchini Slovakia. Hatimaye waziri mkuu wa Slovakia Robert Fico yuko katika hali tete kiafya baada ya kujeruhiwa katika jaribio linalodaiwa kulenga kukatisha Uhai wake. Imeelezwa ameshambuliwa na risasi 4 alipokuwa nje ya nyumba ya utamaduni katika mji wa Andover, ambapo polisi wamefanikiwa kumdhibiti mshambuliaji aliyekuwa katika kundi la watu waliosubiri kumsalimia kiongozi huyo. Wa habari, teknolojia ya habari, mawasiliano Nape Nnauye amesema tatizo la changamoto ya upatikanaji wa mtandao linaelekea kutatuliwa kabisa na hadi sasa zaidi ya 80% ya mtandao umerudi na mategemeo ni kwamba mchana huu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Akiongea bungeni jijini Dodoma, Nape Nnauye amenukuliwa akisema, tulikuwa tunapitia changamoto kubwa ya upatikanaji wa mtandao, hivi tumeongeza zaidi ya 80% ya mtandao umerudi katika hali yake, na tunategemea kufikia mchana tutakuwa katika mazingira mazuri zaidi. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa habari, teknolojia ya habari, mawasiliano Nape Nnauye amesema tatizo la changamoto ya upatikanaji wa mtandao linaendelea kutatuliwa kabisa na hadi sasa zaidi ya 80% ya mtandao umerudi, na mategemeo ni kwamba mchana huu mambo yatakuwa mazuri zaidi. La polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na mamlaka ya mawasiliano TCRA limewakamata na kuwahoji kwa kina watu 27 kwa tuhuma za kuhusika na makosa mbalimbali ya kimtandao yakiwemo ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Jumanne Muliro Muliro amesema watuhumiwa hao wamekuwa wakipiga simu na kusambaza jumbe fupi za maneno SMS wakidai pesa iliyotumwa kimakosa hivyo irudishwe. Wengine wamekamatwa kwa makosa wakidai wanasafisha nyota ili kupata utajiri na kuwaunganisha na kitu wanachodai ni Freemason. Wakati wengine wanawadanganya watu kuwa wameshinda na kupata gawio kutoka makampuni mbalimbali ya simu, na wengine kujifanya maafisa wa serikali na kudai kwamba wanatatua shida za watumishi wenye matatizo, suala ambalo huishia kuwaibia watu pesa kwa njia ya mtandao. Katika ufuatiliaji huo ambao tuliwafanya Mei 7 mwaka 2024, miongoni mwa watuhumiwa hao ni pamoja na Pius Boniface ambaye ni wakala wa kusajili laini za simu. Mwingine ni Ezekiel Frank ambaye ni dereva bodaboda pamoja na watuhumiwa wengine 13 ambao ni wakazi wa Sumbawanga, amesema ACP Jumanne Muliro Muliro. Pia kamanda wa polisi Jumanne Muliro Muliro amesema jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemtia nguvuni Noeli Francis ambaye hujiita mkono wa chuma, mkazi wa Muholela Ifakara, kwa tuhuma za kujifanya mtumishi kutoka Wizara ya Ulinzi na kwamba anaweza kuwapatia kazi vijana jeshini, hivyo wamtumie pesa afanye utaratibu wa kuwaingiza jeshini. Sambamba na huyo pia tumemkamata Richard Masunga, mkazi wa Ifakara, kwa tuhuma za kupiga simu kwa mtu huku akidai yuko mamlaka ya mawasiliano na kwamba laini ya simu ya mtu husika imefungiwa kutokana na kutosimamisha usajili wake, hivyo umtajia mhanga namba aingize kwenye simu yake ili laini ifunguliwe, suala ambalo huishia kuhamisha pesa na mhanga kutenda kosa hilo la wizi. SACP Jumanne Muliro Muliro ameongeza kusema kuwa watuhumiwa hao wote ni 27 wamekamatwa wakiwa na jumla ya simu 41, laini za simu 88, mitandao mbalimbali na zenye usajili tofauti tofauti, ambapo watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo kujibu tuhuma zinazowakabili. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA limewakamata na kuwahoji kwa kina watu 27 kwa tuhuma za kuhusika na makosa mbalimbali ya kimtandao yakiwemo ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu.